E bwana, kama tulivyowa promise kwamba bwana tunaingia chimbo, tunawatafuta Mbuzi Gang. E bwana, sisi tumetimiza ahadi. Tumewatafuta bwana, lakini hawa wasanii bwana, ujue sasa hivi wanapiga kazi, wako marecording na manini nini, kwa hiyo kuwapata kidogo inakuwa ngumu. Lakini bwana, sisi bwana ni WhatsPoppin, kwa hiyo lazima tu tukitafuta tutakupata. E bwana, tumempata iPhoolish ambao ni mmoja kati ya hao wasanii watatu wa Mbuzi Gang. Tumepiga naye story mbili tatu, na stori zenyewe bwana zilikuwa kama hivi. We Muyinga, inakuwaje bro?
Wagwan, niambie bro.
Bro mazee, hii ni WhatsPoppin.
What's popping?
Sasa bwana, tumepata kuna kitu fulani hivi mmeposti kwenye Insta stories zenu nyinyi kama Mbuzi Gang.
Yeah.
Sasa bro, kwani hamfanyi tena kazi na Cash Kid ama kama manager?
Hiyo story ilikuwa tu mutual. Ni mutual tu agreement. Kuna issues hapa kule lakini ni better tu like unacheki tuliamua tu ni better si tukikaa off alone na yeye kwake ni better akikaa alone from Mbuzi Gang. Yeah.
Kwa hiyo si kwamba ati kuna kama bad blood fulani hivi.
Hakuna bad blood.
O sasa, kwa hiyo atakuwa bado anawaproduce ya mziki ama?
Once in a while sisi hatuna shida.
Na sasa kama Cash Kid alikuwa manager wenu, sasa kumaanisha sasa hivi hamna management, hamko under any management.
Sasa hii hatuna management.
Okay, na sasa kama watu wanataka kuwa reach, tuseme kama ni makolabo manini ama mtu anawatafuta tu, atawapataje?
Wala tureach tu kwa Mbuzi Gang official ama una DM tu msee yoyote wa Mbuzi Gang.
Safi safi sana bro. Tumeshukuru sana kwa hiyo information na ku clear the air.
Ah bro.
Asa that's what's popping kutoka kwa iPhoolish. Ameongelea kundi zima la Mbuzi Gang. Aha. E bwana, mi wananitaga Undersqo ama ukiwa na haraka sana basi unaweza ukaniita underscore.